Ukiingia siku ya 30 hii leo, bado serikali inashikilia kuwa haina pesa zinazohitajika kuwalipa madaktari wanagenzi, huku madaktari wakizidi kususia kazi licha ya vitisho kutoka kwa baadhi ya magavana kwa watafutwa kazi. Aidha, muungano wa KMPDU tawi la Pwani umesitisha mgomo wao katika kaunti ya Kilifi baada ya matakwa yao kuangaziwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hiyo.
Hali ya utulivu na upweke inashuhudiwa katika hospitali ya Thika Level 5. Maeneo ya kuegesha magari ya madaktari pia yamesalia wazi. Na si hayo tu, viti ambavyo wagonjwa kwa kawaida hukalia wakisubiri kuhudumiwa pia havina mtu. Ishara tosha kuwa madaktari hapa wamesusia kazi licha ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kutishia kuwapiga kalamu. Kwa sasa wauguzi pekee ndio wanatawala shoroba za hospitali hii, huku madaktari kupitia muungano wa KMPDU tawi la kati wakisisitiza kuwa ni vyema serikali itatue maslahi yao.
We are expecting from next week that they are going to issue show cause letters. Then thereafter, they will give dismissal letters. Then thereafter, they will have no other weapon but to wait until when we do a return to work formula, which will nullify all the other things that they have issued before.
Kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la Seneti Aaron Cheruiyot ameshikilia msimamo kuwa serikali haina bajeti ya kuongeza mshahara wa madaktari au kulipa madaktari wa kandarasi shilingi 206,000.
Bado sisi ni nchi maskini, hatuwezi kuwa ati intern. Unajua intern ni mwanafunzi ambaye bado anajifunza. Tukisema intern alipwe 200,000, jameni, nyinyi mko na pesa ya kulipa interns 200,000? Sababu serikali haina pesa ingine.
Maaskofu wa kanisa la Kianglikana tawi la Nyanza wamekashifu serikali kwa kutotatua swala la mgomo wa madaktari, wakilalamika kuwa fedha nyingi zinapotezwa kwa ufisadi badala ya kuwalipa madaktari wanagenzi.
The casual way the government has handled the case of striking doctors is pervasive, abusive, insensitive and virtually immoral.
Muungano wa maafisa tabibu aidha wamethamini wito wa maridhiano kutoka viongozi wa kidini, ila wamesisitiza kuwa mgomo wao ambao umeingia siku ya 13 hii leo utakamilika wakati ambapo serikali itawajibika ipasavyo. Serikali ya kaunti ya Kilifi ikiongozwa na Gavana Gideon Mung'aro sasa imetishia kuwafuta kazi madaktari wanaogoma katika kaunti hiyo, akisema kuwa walitia sahihi utaratibu wa kurejea kazini na madaktari mwezi wa Disemba mwaka jana.
Kwa sasa tumesema wale wote hawajakuja kazini toka mgomo uanze watasimamishwa kazi, kwa sababu mimi kama gavana wa Kilifi nilikuwa na ushauri na madaktari wa Kilifi kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Na arrears zao kila mtu ni miezi 6 na kila mtu atapata arrears zao. Kwa hilo kwa sasa tulipofika tunasema mgomo umesitishwa, hatuna tena mgomo.
Haya yakijiri, wanachama wa muungano wa Azimio la Umoja sasa wameapa kushtaki serikali kwa vifo vya Wakenya waliofariki kwa kukosa matibabu. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.